Zinazotupata katika dunia hii ni kuwa hatuna istighfar, kama tulivyosomewa aya katika surati Nuh, wa anastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum biamwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Maneno tushamaliziwa. Tukitaka maisha mazuri, istighfar, anastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa. Tukitaka mivua, mivua ni aina nyingi eh? Ukitaka mivua ya kujenga majumba, ukitaka mvua ya kunyesha, ukitaka mvua ya senti, anistaghfiru yursili samaa alaikum midrara. Tena ile mvua itakuwa yafuatana kufuatana, hujamaliza kuvuna hili, nyingine inakuja. Kama tulivyoambiwa zamani, watu walikuwa hawana shida ya chakula, wazee wakiweka chakula mwaka mpaka mwaka. Saa hii chakula zetu ziko, kwani ardhi zimepunguzwa? Kwani watu wamepunguzwa? Kwani majembe hakuna? Bali saa hii njia za kulima zimekuwa ni nyingi kuliko za zamani. Kunaona mashini na mbegu na mbolea na kila kitu, lakini vile vile chakula bado kidogo, kwa sababu tumepunguza istighfar. Wayumdidukum yusili samaa alaikum midrara wayumdidukum biamwali wa banin. Tukitaka fedha, senti, akaunti zetu zijae, tulete nini? Istighfar. Si maneno yangu wala si maneno ya Sheikh Muhammad kusoma, ni maneno yatokana kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Wayumdidukum biamwali wa banin, ukitaka vijana, ukitaka kuzaa, manake ukitaka vijana ni yote, ingiliana yote. Ukitaka mke, kama utaka kuoa, leta nini? Istighfar. Sema hata nini? Leta istighfar uone. Wenyewe nakwambia kuna istighfari ukizileta, wacha kupata mke mmoja, mpaka wake wanne utapata, wa pili, watatu, wanne. Maana yake Mwenyezi Mungu atakupa uwezo wa pesa na akupa uwezo wa nguvu, hata nguvu za kiume pia kama unataka, leta nini? Istighfar. Kariri sana astaghfirullah, leta swala za Mtume, kariri dua, basi Mwenyezi Mungu wayumditukum bi amwali wa banina waj'al lakum jannat, Mwenyezi Mungu atawapa mabustani, majumba, mapalas, makoteji, lakini tukithirishe kufanya nini? Istighfar. Waj'al lakum jannati waj'al lakum anhara, Mwenyezi Mungu atawapa mito, mito ya pesa, mito ya neema, mito ya baraka, mito ya kila kitu. Kisha malakum la tarjuna lillahi waqara. Kwa nini hamumtegemei Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu akawapa utulivu, kwa sababu tumepunguza istighfari. Ndio Mwenyezi Mungu hakuna utulivu. Leo hatuna maisha ya raha, leo hatuna utulivu, leo ni dhiki. Ukiingia nyumbani waweza fikiria mimi nitaingia nyumbani, ukabakia mlangoni masaa matatu uko mlangoni, wafikiria niingie nisiingie, na kutoka ukatoka haraka, pengine temu zako za kazi bado, lakini ukatoka. Ale majumba yenyewe ni moto, kwa sababu sisi wenyewe hatuna istighfar, tumekuwa hatuna raha, nchi zimekuwa hazina amani, nchi zimekuwa ni fujo, nchi zimepotea pesa. Zamani watu wakitumia pesa kidogo katika maisha yao. Hapa tunao wazee wengi hapa, walikuwa mtu akikupa shilingi 100 umepatiwa pesa shilingi 100 tu ya zamani. Kwani 100 si ile ile 100 au imebadilika zero? 100 ya zamani si ni moja na zero mbili, na 100 ya sasa ni ngapi?
1 na 02.
Kuna nini? Tumepunguza istighfar. Sisi tumejaliwa kusafiri Mombasa, Nairobi, Kwa shilingi 25 Mombasa, Nairobi. Sisi wengine ilikuwa sisi family mzima, mimi na ndugu zangu na mamangu, tukiletwa nguo zaidi 150 ndo za nunuliwa nguo. Mimi tu mtoto mdogo hapa bado junior, lakini tumewahi kutumia hivyo. Je, wazee wametumia ngapi? Mzee wetu Sharif Said alikwenda hija, gharama yake ya kwenda kwa miezi mitatu kwenye meli, kwa miezi mitatu ametumia 750, kila kitu, tiketi, kula, gharama 750. Sasa 75,000 yaweza, 750,000 yaweza, mpaka uwe na milioni 5. Ndio hiyo yajalak malakum la tarjuna lillahi waqara. Hatuna utulivu, pesa zimetoka baraka. Zamani ukishika pesa ilikuwa na baraka, pesa ukishika kidogo tu zina baraka. Sasa shika, hujazishika ushazimaliza wewe. Wewe hujazishika pesa ushazimaliza, hujalipwa mshahara, pesa zako zishakatwa juu kwa juu. Mshahara wako ni 30,000, 15,000 za nyumba, 15,000 za sijui za nini za skuli, ishafika ngapi? Wewe una kitu, ziko wapi? Ni baraka Mwenyezi Mungu ameona. Na baraka hii tumeondosha sisi wenyewe kwa kukataa kwenda karibu na Mwenyezi Mungu. Sisi wenyewe ndio tumeziondosha, lakini tutakapokurubiana na Mwenyezi Mungu, tukatawakali kwa Mwenyezi Mungu, tukawa karibu na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atatufungulia milango yote. Ndio hapa tukaambiwa tumewekewa istighfar. Ustadhi alikuwa tumalizie, ametuambia tuombe mambo manne. Ustadhi alivyozihifadhi, amehifadhi mpaka mistari, mpaka hadithi, namba, mpaka nini. Tukaambiwa katika Ramadhani tukithirishe kuomba mambo manne, lazima uyaombe mambo haya. Wanazuoni wetu wakaona mambo manne watufanye nini kuyaomba, wakatuwekea uradi ili tuombe haya mambo manne, Mwenyezi Mungu atakupa kabuli. Akatuwekea ile ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, istighfar, nasaluka aljannata, wamwomba Mwenyezi Mungu nini? Pepo. Wa naudhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hizi zote ni dua, na ukitambia kama lakini dua hizi ni bida, kumwomba kuleta istighfar, kumwomba ashhadu an la ilaha illa Allah nasaluka aljannata naudhu bika minan nar ni bida. Sasa tumuombe Mwenyezi Mungu nini? Kama hatufai kumwomba vitu hizi, yataka tumuombe nini? Hebu tupe badali yake. Hatutaki kumwomba Mwenyezi Mungu nasaluka aljannata wa naudhu bika, hebu tupe badili yake, tumuombe nini? Kwa hivyo tukithirisheni kuleta istighfari na tukithirisheni kuleta dua, hususan dua baada ya swala. Wewe watoka kumwomba Mwenyezi Mungu, yataka ukithirishe kumwomba. Ile swala yenyewe, as-swala bi maana dua, swala ni maana yake ni dua. Sasa baada yake kuleta dua, utaingia katika lile fungu la Mwenyezi Mungu aliowasifu, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atengezee mambo yetu. Twashukuru sana ndugu zetu wapendwa wa Kapsabet, mnavyotuitikia na mnavyotuthamini, na sisi pia tunawathamini. Sisi ndugu zenu tunawapenda, tumekuja kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya ndugu ya Uislamu, wala hatukuja useme wale mashekhe wamekuja ni mawaya. Si mawaya, sisi si wale mashekhe wa omba omba. Sisi hatuombi ombi, wala hatutaki msaada wa mtu, wala hatutaki mafuta. Sisi tunataka mapenzi yenu nyinyi, mtupende tu. Sisi tunataka kwenu nyinyi mtuombee Mungu, mtuombee dua.
Tuambie wale watoto wanakuja, Mwenyezi Mungu awabariki. Basi hivyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi, ndio malipo yetu tunayoyataka.